Popote pale pepele pepele.
Tunaanzia na fimbo.
Na goli la Sileli, anza na goli la Sileli.
Eh?
Goli la Sileli.
Anakuchanganya.
Eh.
Hebu njoo mwambie hapa.
Zidane Sileli.
Eh.
Mimi nakuachia leo mic.
Sasa mi sipendi nikiwa ni vibe sipendi.
Eh.
Peti, uko vizuri?
Niko bien mama.
Kuna wale mashabiki wanaotoka wakiwa wanalia machozi, alafu kuna wewe ambaye nakuona bado uko strong.
Eh. Ah, sasa mimi nalia kwa sababu ya draw ya machi jamani, nikililia machi kweli jamani. Sinatumia machozi vibaya, alafu machi yenyewe nimedraw na nani? Na Azam. Ah, amona. Hii ndio utamu ya football sasa. Katika muda ambao natamani kushinda, alafu ushindi haije. Ila unaona jinsi ambayo timu inapambana. Ukishakuwa mshabiki ya mpira, kubaliana na kila kitu. Uko naona kubaliana na vitu yoyote, ushindi, draw, kufungwa. Uko naona tumekamata draw, hatujapoteza wala hatujatoka nje ya reli wala hatujatoka nje ya lengo. Ni kawaida, ndio football. Macho ya leo umeangalia jinsi ambayo imecheza, timu imecheza vizuri sana. Hata mpinzani amecheza bien. Kila mtu amestahili kitu alistahili.
Yaani kwa kifupi MC Petit ameridhika na sare hii dhidi ya Azam.
Yaani tena muridhiko ya juu. Ndio football. Sasa tena naanza kukamata kilio. Nipige watu nazimia pona nini? Kubetana na Azam. Kupambana na Azam. Ndio football. Unacheza, una draw, unajipanga kwa machi ijayo. Ndio mzunguko ya pili. Tazama machi ebele nyingi. Na ndio machi ambayo ukishinda sasa na kuwa nani? Kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu niko bien, natoka hapa naenda zangu Kinondoni panao bendi kule, nashangilia na sherekea, narudi manyumbani yangu kulala. Pepele pepele mama. Pepele pepele. Huwezi kuta mimi nakala nalia. Ni kweli sikutegemea hii ushindi. No football. It's a football. Nimefurahi.
Na wewe hauna wa kumtupia lawama kama wale ambao wanasema Arajiga hivi na hivi, vile hivi na hivi. Wewe unasimama kwenye ligi.
Mimi sioni makosa ya refa wala sioni makosa ya wachezaji wamecheza bien. Uko unaona nimefurahi na wachezaji wangu wote. Nimefurahi na mwendelezo ya Elie Mpanzu ndani ya hii uwanja. Ikiwa macho yake wa pili ndani ya hii uwanja. Macho ya kwanza aliassist versus Waarabu Constantine. Macho yake wa pili leo anifunga. Macho yake watatu ambayo iko nakuya tunacheza versus Mutani. Kuna lolote kwa sita kufunga. Tayari uwanja inamupenda Nabii Elia. Uwanja inamupenda Nabii Elia. Uko naona? Kwa ngala sepeli niko bien sana.
Na inatoa pressure gani kwenye msimamo wa ligi lakini pia kwenye mbio za ubingwa kwa msimu huu?
Ndio panazidi kuwa patamu. Ndio panazidi kuwa patamu. Ni kama ligi ya La Liga. Unaona jinsi La Liga iko Atletico, Barcelona, Madrid. Barcelona, Madrid, Atletico. Uko naona Madrid, Barcelona, Atletico. Ndio inakuwa hivyo. Wanapishana points, wanapishana magoli, ndio inatakiwa iwe hivi. Kwa tunaona utamu ya ligi jinsi ambayo inakuwa. Tumedraw leo, tumedraw na mtu gani? Tumedraw na mtu ambaye ana malengo ya kuwa bingwa. Hatujadraw na mtu ya mkiani, tumedraw na mtu ambaye ana malengo ya kuwa bingwa. Tumedraw na mtu ambaye avai logo ya GSM mgongoni.
Ukiwa una maana
Sasa wale wenzetu si wanao faida matimu ambao wanakutana nayo. Ukiona wameshinda magoli nyingi, yani timu ambayo wanamfunga goli nyingi, angalia logo ya jezi. Uko naona logo ya jezi lazima ukutane na herufi tatu GSM. Ila sisi tumeshindana na mtu ambaye anavaa logo ya ukwaju. Unakunja sura kuanzia unaanza kula pa unamaliza.
unamaliza.
Uko lala.
Na cha kumwambia kocha Fadlu Davids baada ya mchezo huu wa leo kuelekea mchezo pia inayofuata.
Kwanza ni kuitengeneza timu kwenye second half iweze kuongeza tunasema nini? Energy. Kitu ambayo pia naona kama ilikuwa problem kwetu ni energy. Hasa ile eneo ya Poto, manake ni mtoto ya Ulaya. Mtu ya Ulaya. Kibu Dennis Prosa mwana po. Ndio mchezaji anacheza ligi ambao hata maagent wa Manchester wanaweza wakakala wakamwangalia. Amona mchezaji ananikosha ligi ya Tanzania kama Kibu Dennis. Amona winga kama Kibu Dennis. Ogopa mchezaji, haogopi adui.
Gonga hawa.
Yaani Kibu Kibu unamupatia pasi alafu anakufuata adui.
Watu wa Azam
Hata maaskari wenyewe wanaogopaga adui.
Anafanyaje?
Anawafuata hivi kama ubwabwa. Anawafuata, anaingia kwa nguvu. Timu inaposhambuliwa wanaona anakaba kuanzia eneo ya juu, anakaba eneo ya chini mpaka eneo ya box. Keba na yeye.
Kibu Dennis.
Kibu Denis Pro. Amona kama yeye. Kwa sasa mimi macho ya leo niombe tu ana Simba tu watulivu, ni macho matokeo za kawaida. Bado tuna match. Angalia jinsi ambayo Uto anacheza. Anao nafasi ya kutelemusha point. Anao nafasi. Kwa ambayo Azam imecheza leo, ana match naye, ana match na sisi. Na bado tena kuna mamachi zingine ambazo unaona ni za ugumu. Kwa hiyo mimi mbio wa ubingwa bado naona iko pale pale.
Sawa Pete, mimi nikushukuru sana na ukapumzike.
Merci ma nikapumzike tena.
Au?
Hapa natoka na mwenye bendi Kinondoni.
Ala, tunampigaje?
Fimbu na fimbu. Fimbu na fimbu. Pepele pepele.
Mimi nikushukuru sana.
Merci mama.
Asante.
Merci.
Bwana.